Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Naam, ni Julai 21 siku ya Ijumaa, tunakutana hapa na wakunga wenzangu. Assalamu alaikum. Tuko na Kigoli.
Wa salam.
Kigoli vipi? Mbona kama unaliwaza biriani asubuhi na mapema kabisa?
Hapana, siliwazi biriani.
Chai umepata?
Chai nimepata na niko fiti kalifiti.
Hilo koti la kiume hilo.
Ili la shemeji yako.
Asante sana. Naam mkunga, naona uko ndani ya hii ni batiki eh?
Niambie. Sio batiki, kitenge. Hichi ni kitenge.
Kitenge hiki eh? Okay, umeshonewa na shemeji Mama Drogba.
Shemeji ndo ameweka. Mama Drogba.
Asante sana. Leila, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Jumaa Karim.
Yes.
Naam, na moja kwa moja leo tuna magazeti ya Mwananchi, Habari Leo pamoja na Nipashe. Sijajua Betha, kwako huko katika michezo una magazeti gani hasa?
Kwa upande wa michezo kama kawaida nina gazeti la Champion pamoja na gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani.
Naam, tuangazie moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi. Habari picha hapa namuona Bi Mariam bwana Mwakabungu.
Mm.
Mm.
Amekuwa gumzo ndani ya siku mbili tatu hizi nne
Yeah.
Mm.
amekuwa gumzo. Lakini vile vile nasema kwamba panya wasua wapewa kazi kudhibiti ujangili bandarini. Panya wale.
Panya wasua wale wanafurahisha
Panya wasua wako vizuri.
Eh.
Yaani lile ni kama jeshi.
sana.
Lile ni kama jeshi, panya wasua. Na vile vile wanasema kwamba tume ya watoa hofu wananchi.
Mm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini vile katika gazeti la Mwananchi kuna habari inasema kwamba ya kuzingatiwa kwa wanaozaa na umri mkubwa.
Mm.
Mkunga upo hapa?
Nipo baba.
Kuna vitu vya kuzingatia muhimu.
Ehe.
Ndio.
Yapi hayo?
Ushanifahamu eh? Na vile vile wanasema kwamba polisi ya nasa 11 mkoani Tanga wakidaiwa ni tuma kwa namba hii.
Mm.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Tuma kwa namba hii.
Kwa namba hii.
Najua leo unakutana nao sana hawa.
Sana.
Hebu moja kwa moja twende katika habari ya Bi Mariam. Serikali yampa ajira anayeokoa watoto njiti, yule mama anayetoa kumbato.
Kwanza kabla ya ajira alilamba milioni 2 kwanza kutoka kwa president.
Eh.
Mm.
Mkunga, hii unaizungumziaje hasa kwako?
Ni kwanza kuna kitu inatufundisha.
Sawa.
Inatufundisha kabla ya kutaka vitu vikubwa katika ndoto zetu ambazo tumewahi kuziota, tunapaswa kujitolea, kwa sababu haikutokea tu kama mshumaa leo labda Mariam Mwakabungu kutambuliwa labda na kupewa milioni 2 na rais, na baadaye akaja waziri wa afya Dr.
Ndio. Ndio, ndio.
Ummy Mwalimu akasema wanampa ajira maalum kwa sababu hana sifa. Lakini pia amesema kwa sababu ni binti bado ana miaka 25, bado ana uwanja kwenda kujiendeleza. Kwa hiyo cha kwanza inatufundisha tuwe tunajitolea, kwa sababu watu wengi leo hii wana ndoto nyingi ambazo zipo kwenye kichwa, lakini kuzitafsiri ndio panakuwa na changamoto. Na mtu akija kazini anataka siku hiyo hiyo aje pale apewe mkataba siku hiyo vitu vyake vile. Haipogi hivyo.
Na jana tunaona Waziri Ummy aliweza kufafanua akasema kwamba vijana wengi sisi huwa tunataka ajira,
Mm.
Yeah.
lakini hatutaki kazi kwa kujua kabisa hii kazi mimi naifanya kutoka ndani ya moyo. Kwa sababu alisema kwamba laiti kama akisema natangaza ajira
Ni kweli.
Wito.
watakuja wito utakuwa mkubwa sana.
Mm.
Lakini tunaona Waziri Ummy amesema kwamba tunahitaji watu kama hawa wanaojitolea kwanza. Na ndio maana jana aliweza kutoa mfano akasema kwamba huko nyuma mabibi zetu na mama zetu walikuwa ni wauguzi katika mahospitali,
Mm.
Mm.
walikuwa wanafanya kazi yao kwa moyo.
Kwa wito.
Wakunga hao.
Wakunga, yani unaenda unamkuta mama nesi, yani anakuhudumia.
Wana passion. Hawezi kukosea.
We Leila ni mama, unajua wamama kukutana nao hospitali wale mabibi jinsi inavyokuwa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Waziri Ummy aliweza kusema kwamba wakina Betha hawa waweze kuwa na moyo kwanza la kupata kumbato.
Wanajua kuangalia na
Sasa tuachane na habari hiyo mkunga, hebu twende katika ile ya kuzingatiwa kwa wanaozaa na umri mkubwa.
Mhm.
Eh.
Umeelewa? Kuna quotation moja hapa inasema kwamba umri ni muhimu kwa mwanamke katika suala la uzazi kwa sababu ni kiasi cha mayai katika mwili hupungua kwa mwanamke, au sivyo? Wanasema mwili wa kiume hutoa mamilioni ya manii kila siku.
Ndio.
Mkunga, mwili wa kiume hutoa si tupogo tu, vitu Vinamiminika.
Kwamba sisi tupogo tu. Vinaenda.
Umeelewa? Ehe, wanasema kwamba wakati mwingine wanawake wana mayai milioni 1 wakati wa kuzaliwa. Wanapoanza kupata hedhi, idadi hiyo inapungua kwa wanawake.
Hedhi inapungua
Kuna kupungua taratibu na uwezo wake wa kuzaa kuanzia umri wa miaka 35.
na tano.
Sio, umeelewa eh? Na kuna vitu fulani vya kuzingatia. Umeona Betha sasa hivi. Betha, una umri gani?
Mimi na miaka 25.
Wewe bwana wewe Betha wewe. Upo kama mkunga wewe au?
Bado anaweza kabisa kushusha huyo.
Mimi bado kigoli.
Huyu anaweza kabisa kushusha lakini hapa wanasema kwamba kuna umri fulani hivi wa kuweza kuzaa na kupata watoto kuanzia
Miaka 25. Mtoto
Yaani hapo kuna umri ukuja ukifika.
Ndio. Lakini hiyo ni kawaida kwa sababu unaendelea unaenda, unajua kuna kitu kinaitwa menopause, kukoma
Okay.
kwa hedhi.
kwa hedhi.
Okay.
Ndo hapo safari yako inakuwa inaanza.
Okay.
Na haya mambo kwa wataalamu wenyewe wanavyoeleza inategemea na afya yako. Unajua unaweza kukuta mwanamke ana miaka 60 au 50 na anazaa. Inategemea na afya ya mtu. Na unaweza ukawa chini yake akawa pia ikawa mayai yashakata.
Ana kilanga tu anataka aitwe bibi huyo.
Kwa hiyo inategemea pia na afya ya mtu pia. Unajua?
Wewe una miaka 60 unazaa?
Ndo watoto wa uzeeni hao.
Ipo.
Na mkunga, kuna baadhi ya vitu vingi tunaona katika ndoa hivi, ndoa nyingi zinakuwa zina migogoro kwa sababu unakuta labda watu wameingia katika ndoa, unaweza kukuta sengine kumbe kuna mwingine mayai yake yanakuwa labda hayana rutuba tuseme. Mwisho wa siku ndoa zinakuwa zinavunjika. Unakuta mkunga huyu hapa mama Drogba anamsumbua, nataka mtoto. Sio, umeelewa? Lakini kumbe inakuwa ni vitu vya kiafya. Tutoke hapo twende moja kwa moja Tanga. Umeelewa? Polisi ya nasa 11 kwa tuhuma za utapeli mitandaoni. Wale wazee wa tuma
Tuma.
Tuma kwenye namba hii.
kwenye namba hii. Sio, umeelewa? Hawa wazee walikuwa wako kule katika mkoa wa Tanga, kuna mtaa unaitwa Donge. Ushafahamu? Kuna watu waliweza kukodi nyumba nzima kabisa, walikuwa watu 11 wanaishi mule ndani. Ushafahamu? Na wale watu walikuwa wanawake wawili, wanaume walikuwa wako 6.
Ndio.
Wale watu unaambiwa walikuwa na magari ambayo wanahitaje Kinondoni kule tinted. Umeelewa? Wakina Doto Magari wanajua tinted ile. Wale watu walikuwa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Sasa majirani walikuwa hawaelewi, kina nani? Kwa sababu mwisho wa siku hata si madalali wanatuharibia. Umempangisha mtu nyumba, mwisho wa siku mwenye nyumba anakuuliza, bwana vipi watu unaoletea? Mbona hawaeleweki?
Nani kina nani?
Watu wa kuingia wa kutoka.
Vitatange.
Majirani wakaenda akatoa taarifa polisi kwa mwenyekiti serikali za mitaa, polisi wakuja pale, wanaingia ndani. Wamekuta wale majamaa wana line kama 700 hivi.
Darideki.
Umeelewa? Wana kitezo kile. Sasa jiulize cha nini? Kile kwa ajili ya kuunguza line. Umeelewa? Yaani wana simu, walikuwa wana hela za Kitanzania, walikuwa wana dola, walikuwa wana hela ya Kikongo inaitwaje ile mkunga?
Falanga.
Faranga. Umeelewa? Yaani ni matapeli kweli kweli.
Una
Yaani ni watu ambao inabidi kwamba waweze kuzingatiwa. Habari hizo zote unazipata katika gazeti la Mwananchi, na mimi naweka kando gazeti hili tuangazie moja kwa moja gazeti la Habari Leo. Hapa inasema kwamba mambo matatu yaipa jeuri tume ya haki jinai. Leila yamtaja Samia mapendekezo yao kufanyiwa kazi. Unaizungumziaje?
Hii bado tuko katika mchakato huo wa tume jinai inajaribu kurekebisha swala la jeshi.
Okay.
Unajua hapa kuna baadhi ya nchi ambazo zinakuwa zina jeshi moja tu, lakini hapa Tanzania tuna majeshi mengi, jeshi la uokoaji, si jeshi la zimamoto, hiyo ndio na uokoaji, kuna jeshi la polisi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao kama tume wameona vitu hivyo vingi viko bado havijakaa sawa. Kwa hiyo wamekaa wanataka kurekebisha, lakini jana Ikulu pale kulikuwa kuna kikao cha tume, wajumbe wa tume hiyo pamoja na wahariri wa vyombo vya habari ambao walikuwa na maswali yao wanauliza.
Sawa sawa.
Miongoni mwa swali moja ambalo lilikuwa limenivutia, unajua katika tume wamesema kwamba kuna baadhi ya majeshi watatoa sare zile na watanyang'anywa silaha.
Okay. Okay.
Sasa kuna mhariri mmoja akauliza kwamba je, watu ambao, kwa sababu miongoni mwao hao maaskari wa maliasili wameambiwa kwamba wao wataondolewa katika mfumo huo wa kuvaa uniform na kuwa na silaha.
Sawa sawa.
Lakini akauliza, je, vipi kuna majangili?
Okay.
Unajua tunakuwa na shida ya majangili sehemu hizi za nini, wanakuja kuchukua mali hizi za kama nini tembo hizi ndovu.
Yeah, sure. Ile ndovu, meno ya tembo.
Meno ya tembo.
Kwa hiyo wale vipi, tuwatoe sare, tuwatoe na silaha? Kwa hiyo wakajaribu kufafanua kwamba sio kwamba waaskari wote ambao kama hao wako katika mazingira magumu basi wao watabaki na sare na watabaki na Silaha, lakini sio mtu umekaa kama hapa Salamanda, unajua kabisa kuna security wires, sijui kuna nini, ukae na bunduki tena na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kama mazingira yako sio mabaya sana, basi hamna haja kuwa na sare, hamna haja kuwa na silaha za serikali.
Mm. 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 Okay. Nafikiri habari hiyo wataipata kamili kupitia gazeti la Habari Leo ukurasa wa pili.
Eh.
Lakini kuna habari hapa mkunga inanitisha kidogo, inasema kwamba mwanakwaya auawa wivu wa mapenzi.
Ipi baba? Tanga hiyo.
Tanga.
Mwanakwaya auawa kisa wivu wa mapenzi.
Unaambiwa Tanga mapenzi ndipo alipozaliwa.
Ikoje mkunga?
Eh.
Kuna wanakwaya wawili.
Mm.
Chuma kimoja.
Mm.
Chuma kimoja iko ndio kinagombanisha wanakwaya wawili.
Ah, okay.
Jamaa bwana akapima nguvu yake, amejikuta nguvu yake ndogo.
Sawa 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 sawa.
Bwana, wakati mwanakwaya mmoja mwanaume na mwanakwaya mwingine wa kike wavokuwa tu wameenda faragha nyumbani, jamaa akasema acha niende huko huko.
Ndio. Mm.
Jamaa kaenda na panga lake kajitega sehemu.
Mm.
Ah.
Mm.
Mwanakwaya wa kiume katoka enda chooni, sijui kwenda kukoga, sijui kwenda kufanya nini, mpaka enda kukoga.
Mm. Eh. Mm.
Jamaa akamvizia akamchalanga.
Duh.
Lakini katika yangu ya pili tukiangalia upuju, tunaamini mwanakwaya ni watu ambao wapo karibu na Mungu, kwa maana kufanya zile shughuli za kila siku.
Mm. Sawa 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 sawa.
Unajua kila siku wanafanya hizo shughuli.
Eh, eh.
Eh.
Lakini na tunaamini unapofanya shughuli ya Mungu unakuwa na hofu na Mungu.
Mm. Eh.
Ina maana kuna baadhi ya matukio mengi
Sawa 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 sawa. Eh.
Eh.
unakuwa hauwezi kuyafanya.
Eh.
Yaani sijui ni kitu gani kutokee.
Mm.
Lakini katika hali ya mastaajabu kabisa, mwanakwaya amemkata mapanga mwanakwaya mwenzake kisa hivyo mapenzi.
Mm. Mm. Hivi vitu vinatokea sana katika hizi sehemu za ibada sana.
Yaani shida mapenzi ni kitu kimoja.
Eh.
Mapenzi yalivyo haitazami wewe ni nani, cheo chako ni
Mm.
Cheo chako ni
kipi.
Eh.
kipi?
Yaani anapokuja mapenzi, unajua mapenzi na akili.
Eh.
Unajua anaweza kutangulia mapenzi afu akili iko nyuma.
Eh, ni kweli.
We, kwa kuna muda akili inaachwa.
Kila nacho.
Sasa kumbe vipi?
Sawa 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 mkunga. Hebu tuangazie hapa, kuna habari vile vile katika gazeti la Habari Leo inasema kwamba familia ya mtumishi aliyeuawa yaiachia polisi. Yule mtumishi. Umeelewa? Wa kule Kilosa, Morogoro, imeiachia polisi.
Mm.
Ah.
Polisi nyie sasa endeleeni na hii kesi.
Malizani nayo.
Ushafahamu wale ambao ule mtumishi ule mama ambaye aliweza kuuawa. Nafikiri kwamba habari nyingine utazipata kupitia gazeti la Habari Leo kama unavyoliona hapa, na mimi naweza kuliweka kando. Tuje tumalizie na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Inasema kwamba kikokotoo mafao chazua kilio polisi.
Ehe.
Umeelewa eh? Tume ya haki jinai ya baini wastaafu kupunjwa stahiki zao.
Eh. Mm.
Wastaafu wanalalamika kweli kweli.
Eh.
Hapo kuna habari picha, namuona kuna jamaa kama kanyosha mkono hivi yuko Kinondoni.
Eh.
Huyu
Eh.
Sio Kinondoni bwana hiyo.
jamaa bwana, hii sio Kinondoni, huyu jamaa
Ah, wilaya.
Mwizi huyo.
huyu mwizi huyu. Huyu alikuwa anawatapeli wanafunzi. Mwenge.
Atakacheze chape hapo.
Mwamba bwana huyu kama unavyomuona hapa katika gazeti la Nipashe, jamaa anaomba po.
Lakini Mwenge sio wilaya ya Ubungo ile.
Mwenge Kinondoni ile.
Ni Kinondoni eh?
Mwenge Kinondoni.
Ah.
Umeona kaka, kama unavyomuona anaomba po. Umeelewa?
Eh, tena popo.
Ah, ile anaomba po unamuona kabisa hivi. Huyu jamaa alikuwa anawatapeli wanafunzi.
Unaona mdomo wake umejaa damu hapo ukiangalia.
Wanafunzi.
Hapo kashaonja ukiona hivyo.
Ah, umeona kuna naona kama kuna damu. Sasa mama, mama, niache unamkumbuka mama sehemu kama hizi. Umeelewa? Habari nyingine nasema kwamba askofu amnasa frateli feki kanisani. Frateli ndo nani?
Frateli ni wale vijana ambao wanafanya mafunzo ya upadri na ukatekista.
Ah, okay. Wewe hujapitia huko
Jamaa huyo kanasa kwenye jamaa
Mimi bado.
eh?
kanasa kwenye foleni ya chakula huyo.
Acha masiala bwana. Ilikuwaje? Eh? Eh.
Padri ni askofu.
Eh.
Alianza kumshtukia.
Eh.
Akaona muona huyu kama sio miongoni mwetu huyu.
Eh.
Basi bwana yeye akawa anafanya uchunguzi wake wa chini chini.
Mm.
Kuna siku akamtega dogo yule, akaja yule kama akisema alishtukia akakimbia.
Mm.
Sasa hiyo juzi hapo kwenye foleni ya chakula, askofu kamuta maji madogo, anamuuliza taarifa zako zinasemaje?
Eh. Eh.
Taarifa.
Akamgundua, lakini bwana kijana akajitetea akasema kiukweli aso njani, mimi natamani haya maisha ambayo wanaishi hawa watu na mimi natamani.
Eh, njaa.
Maaskofu.
Ah. Sawa sawa.
Kwa alikuwa ni nani? Yani ni mtu tu wa
Ni raia tu wa kawaida, muumini.
Amesema amefanya mafunzo ya mwezi mmoja.
Baada hapo akatamani aingie sasa kundini. Sasa habari hiyo utaipata, acha bwana.
Na akashonesha hadi sare zao.
Habari hiyo utaipata katika gazeti la Mwananchi, Mwanga wa Jamii. Hapa nasema kwamba kuna habari inasema, Leila, hebu hii naomba tuwe nao karibu.
Yeah.
Ujenzi vituo vya gesi asilia kwa ajili ya magari waiva TPDC.
Ndio, hilo ni shirika la maendeleo ya petroli Tanzania, na jana walikuwa na wao pia wana mkutano na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari kuwaelezea mipango yao. Kama tunavyojua Tanzania sasa hivi tuna gesi, tuna ujenzi huo wa bomba kubwa la kusafirisha gesi. Wana mipango mingi, wana mipango wa kujenga maghala ya mafuta, maghala makubwa yale mafuta tuwauzie mafuta labda East Africa,
Sawa sawa. Ana mafuta ndio biashara.
tuwauzie hizi nchi ambazo hazina bandari kama Zimbabwe, hizi landlocked countries. Lakini pia wana mipango mingi ambao waliweza kuwaeleza vyombo hivi, I mean, wahariri wa vyombo vya habari ili wapate wananchi kuelewa. Lakini sio tu wananchi kuelewa, na sisi sasa kama waandishi tunaoenda pale tuwaeleze wananchi wajue fursa zilizopo Tanzania katika upande huo wa gesi na upande wa petroli.
Okay. Okay. Okay.
Lakini so far tuko vizuri sana Tanzania na tuendelee tu kuipenda nchi yetu.
Sawa sawa, mimi nafikiri kwamba katika habari za kisiasa katika magazeti yangu matatu, Mwananchi, Habari Leo pamoja na Nipashe, mimi ndo namaliza hivyo. Kama unavyoona gazeti ili hapa, kwa taarifa zaidi utachukua nakala yako ya magazeti ya Nipashe, Mwananchi na Habari Leo, utapata taarifa zaidi. Betha Mswaga binti Kigoli, kwenye michezo tuna nini?
Ndio. Kwenye michezo kwanza nijinyooshe kidogo yaliyopuju.
Okay.
Tufunge mikanda sasa. Mko vizuri?
Sawa. Tuko vizuri kabisa.
Mko vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Sawa, tunakamata gazeti la Champion na tunaanza moja kwa moja na habari ambayo inasema msimu wa 2023 na 24 Yanga mapya balaa.
Ndio. We yang
Kinatoka chuma, kinaingia chuma. Gamondi atikisa kichwa. TFF ya washtua.
Gamondi ana pressure.
Mkunga, jana kuna taarifa nyingi ambayo hii TFF ya shtua, inaonekana Yanga wamefanya usajili lakini hawatambuliki TFF
No, hawakuingiza kwenye system.
kwenye system.
Ya, lakini mpaka jana saa 8 mchana walikuwa wameingiza wachezaji 20.
Okay.
20.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani TFF imewakumbusha tu, yani sio habari ya kusema labda ni nini, ni katika usajili na inavikumbusha vilabu vyote vinavyofanya usajili kuwaingiza wachezaji katika mfumo ambao ni rasmi.
Okay. Katika mfumo rasmi ambao unatambulika na TFF. Betha,
Sawa, anasema jembe jipya lapewa jezi ya Bangala.
Yao yule
jembe jipya.
Yao.
fullback.
Yao yule fullback na mabili.
Sawa.
Okay.
Lakini anasema kisa Luis Banda aishika pabaya Simba.
Banda hizi kushika pabaya Simba bwana.
Wapi hapo Mkunga?
Kwani Mkunga, Banda amebakisha mkataba wa miaka mingapi?
No, nadhani mkataba wa mwaka mmoja umebakia.
Mwaka mmoja, okay.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo tunafanyeje? Tunataka huyu Banda aondoke. Akishaondoka Banda aingie Miquissone.
Luis.
Kwa hiyo tunafanyeje? Ndio tunakaa hapa kwenye meza tuna compensate.
Ndio.
Wewe bwana, wewe bwana mdogo vipi? Sisi tuna hiki na hiki na hiki. Kwa mimi siamini kama Banda kaishika pabaya Simba.
Nafasi za wachezaji wa kigeni zimebaki wangapi Simba?
Watakaa nafasi mpaka tukianza kupiga mahesabu tutachelewa, lakini
Tutachelewa.
Okay.
Sawa.
wachezaji 12 mpaka sasa hivi Simba imesajili kama wachezaji 13 hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa nasema Simba bado kuna kifaa cha maana kinakuja.
Okay.
Kinatambulishwa leo.
Kipi kwa Mkunga?
Ndo atamshwa leo?
Ni leo
Inasemekana.
Luis.
Inasemekana.
Luis.
inasemekana au inasadikika.
Okay. Okay.
Sawa, lakini hapa naona du Msuva Lilepo Yanga sasa sifa.
Of course wanatajwa kwenda huko.
Okay.
Wanatajwa na tuhakikishie watazamaji wetu wa Manara TV. Jana mimi binafsi nimeongea na Simon Epigodi Msuva kwa ajili ya interview siku ya Jumatatu.
Okay.
Kwa Jumatatu Mungu akipenda tunaenda kufanya interview na Simon Msuva. Hayo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza,
Wanajiuliza.
Watayapata
majibu wataenda kuyapata Msuva mwenyewe ndani ya Manara TV.
ndani ya Manara TV. Okay.
Mkunga, naona picha hapa ya Duchu Makudubela pamoja na Pakamu. Duchu ndio
Duchu Makudubela.
Makudubela, Duchu wanamuita Makudubela. Skudu, Skudu, Skudu.
Sasa yale bwana lakini
Duchu, huyu hii itakuwa nini?
chai huna
Chai sina leo.
Chai gani?
Sasa napiga mahesabu.
Mbona?
Duchu na Makudubela.
Duchu Makudubela. Ndio maana nauliza Duchu nini?
Imeingia vipi?
Sasa unajua uvanuliza mara pili ndio najiuliza kwenye kichwa changu ni mimi niliyekosea au ni huyu?
Makudubela.
Na mimi kiangalia katika gazeti habari picha namuona Skudu.
Huyo ni Skudu, huyo ni Skudu alafu wa Sauzi
Skudu, Skudu.
Na Pakamu.
waite Makudubela, Makudubela.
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 Sawa, naona hapa mwandishi ametupangia wapi, lakini pia waliopewa bai mkono kwa heri na klabu ya Yanga.
Ukiona hivyo tena akipasha kipa hiyo atoki mshambuliaji.
Atoke namba ya kipa kaenda kucheza Aucho.
Hiyo haiwezekani.
Sasa.
Tuachane na gazeti la Champion, tukamate gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Huyu Maxi ana balaa.
Ndo Mbappe huyo.
Visigino vya Skudu vya noga mazoezini.
Okay.
Pacha ya yao gumzo.
Nimeona jana Kamwe kamposti Clement Mzize.
Okay.
Ni kama naye na wazungu wa Brazil ita Yoga Bonito. Yaani mpira unaopiga kwa nyuma hivi. Ama wa Yoga Bonito wa Amerika Kusini.
Yoga Bonito. Ni.
Ni aina ya upigaji mpira ambao Waingereza au watu wa Ulaya ita Rabona. Yaani mpira unaika hivi afu au
Rabona. Unaupiga na nili
Unapiga kwa nyuma.
pia Trivela. Nimeona bwana mdogo Clement Mzize alimposti Kamwe akawa anasema ndio raha ya kuwa na Skudu Makudubela katika mazoezi. Yaani siku moja tu Mzize naye kama anataka pige Yoga Bonito.
Anawapa
Kwa kesho kutwa tutaona Mzize anaanza kupiga shibobu sasa sasa.
Yoga Bonito.
Tutaona.
Tutaona.
Ni kesho.
Sawa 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 sawa. Betha.
Simba kiulaini tu kimataifa.
Okay.
Simba kiulaini tu.
Kiulaini kabisa kimataifa.
Hawatumii hata nguvu.
Okay.
Nafikiri ni sajili hizi ambazo zinaendelea eh?
Okay.
Sawa, lakini anasema mnyama kushtua Afrika leo. Mkunga leo pia jezi tutaziona za Simba eh?
Leo kuna vitu viwili vikubwa vya Simba.
Tunazionea wapi hivi?
Leo huenda akatambulishwa Jose Luis Miquissone hiyo mosi.
Nixon.
Lakini kitu pekee ambacho leo ndio hiyo mnyama kushtua Afrika ni jezi za mnyama zitajulikana leo katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro.
Wa
Watu
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
wengi hujua hawaelewi. Simba ndio timu ya kwanza duniani kwenda kuzindua jezi kwenye mlima Kilimanjaro, sio kupeleka jezi.
Ndio.
Kuizindua.
Unajua kuna kuvaa jezi na kwenda kuzindua jezi. Simba wanaenda kuzindua jezi.
Mimi nimeona kuna zingine zimetangulia kule.
Wale wamepeleka tu,
Wamepeleka
Lakini subiri kwanza.
hawajazindua.
hawajazindua.
Kikubwa leo tutakuja tutaona hiyo namna jinsi ya uzinduaji wa jezi, kwa sababu tunaona kwanza, cha kwanza kabisa mimi nafikiri kwamba itakuwa ni katika namna ambayo nisingefurahi club kubwa inazindua jezi pasipokuwa na viongozi wao wakubwa.
Ila kupanda mlima sio mchezo.
Yaani leo hii anaenda kuzindua jezi Mkenge.
No, yani sikiza nikwambie, kabla hujaendelea.
Asubiri kwanza, asubiri kwanza. Tuelewane. Hujanielewa, hujanielewa. Umeona Malawi?
Ukuje.
Subiri, umeona Malawi?
Ehe, ngoja tusikilize.
Unataka kuniambia Malawi jezi inazinduliwa, engineer hayupo. Jezi inazinduliwa, Arafati hayupo. Jezi inazinduliwa, ALLY Kamwe hayupo.
Sasa sikiliza,
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mwache.
Haya, maliza.
Alafu mwisho wa siku jezi anakuja kuzindua Aliupuju.
Katani mwache, mimi nitamtuliza huyu.
Mimi Aliupuju nakuja kuzindua jezi kwa sababu najulikana, mfano Yanga.
Sasa.
Si mimi mwana Yanga, mfano mimi Yanga. Bwana Aliupuju kazindue jezi. Nitakuwa nimeumia nikiona viongozi ambao wanaishikilia Simba mafiga matatu pale katika mlima wa Kilimanjaro hawapo.
Sasa basi
Endelea.
kabla hujabishana, Mlima Kilimanjaro,
Sawa. Sibishani, nimetoa maoni.
Mlima Kilimanjaro sio kila mtu anaupanda. Ni kutokana na, unajua ukienda kule mpaka afya unapimwa, unaulizwa yani kama uko afya yako iko vizuri.
Sawa.
Sasa huwezi, sio kama
Huyo haja mlima Kilimanjaro kama enda kwao Kariakoo.
Ndio maana nikauliza tutaangalia katika namna gani mlima
papa papa papa. Lazima uangaliwe health wise unaweza kupanda.
Kwani shida ni jezi kuzinduliwa au anazindua nani?
Ndio maana nikasemaje?
Shida.
Niseme, ndio maana nikasemaje? Ndio maana nikasemaje? Yanga imesema kwamba kuna watu wamepeleka jezi hawajazindua. Ndio maana mimi nikasemaje, nataka nione ule uzinduaji wa jezi.
Sikiliza, kuna kitu kinaitwa hivi, kuna
Sio, umeelewa?
Alafu ujue
kitu kinaitwa kusymbolize. Yani kuna kitu
Sawa.
Leila.
sio lazima kwamba mpaka ukione hivi.
Ngoja kwanza mimi nimpe faida za Simba leo kuzindua jezi pale.
Tayari.
Sawa mkunga.
Watu wanaenda kutangaza. Yaani leo Simba anaua ndege yao wawili.
Wawili kwa jiwe moja.
Watu wanaenda kutangaza. Yaani watu katika muda ambao nyinyi mnaamini mnazindua jezi, ndio muda ambao mnaonyesha utalii wa Tanzania.
Mimi nimeelewa.
Na
Vipi?
Mimi nimeelewa.
tunawapa hongera kwa hilo.
Nasemaje?
Kabisa.
Mimi nimeelewa.
Pigeni makofi kabisa.
Mimi nimeelewa. Sasa sijaelewa.
Umeelewa vipi?
Mimi nimeelewa.
Acha choyo.
Haiwezekaniki, no.
Tunawapa makofi.
Haiwezekaniki unazindua jezi.
Sawa, sawa Upuju, tuache hapo.
Tunashukuru meza yetu ya magazeti leo imeishia hapa.
Gazeti.
Tukutane tena Jumatatu.
Tulikuwa na magazeti hayo matano: Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, tulikuwa na Mwanaspoti na Champion.
Eh.
Tunashukuru.
Tukutane tena mpaka siku ya Jumatatu. Nawashukuru GSM ambao ndo kila kitu. Maana hapa kwenye mpira tunasema GSM ndo kama engineer team.
Hapa tulipo tunaenda kwenye mlima wa Kilimanjaro.
Nyie mmepeleka jezi mlima Kilimanjaro.
Kwa hiyo tunatoka hapa safari, tunatoka hapa ngapi?
Bye.
Kwenye kuzindua jezi Mlima wa Kilimanjaro.
Mmepeleka jezi.
Kilimanjaro.